Ni makaribisho ya mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo na wanachama wa Federal Party of Kenya katika muungano wa Cord. Vinara wote watatu wa muungano huo wakiona hatua hiyo kama ambayo yenye manufaa kwenye kampeni zao na katika siasa za kutafuta kura za wenyeji wa mkoa wa Magharibi.
I, Cyrus Jirongo, will not be seeking the presidency in the 2013 general election.
Cyrus comes on board with a lot of experience in the political arena in this country, with a lot of exuberance and dynamism that we all know him about, and with the ferocious capacity to campaign far and wide.
And Cyrus, you come as a very wonderful addition. You will stride this country like a colossus, which you are, and help us deliver big victory.
Jirongo sasa atawania useneta katika kaunti ya Kakamega na tiketi ya chama chake, ambapo atamenyana na Boni Khalwale wa UDF. Katika mkataba aliyotia saini na muungano wa Cord, chama cha FPK kitawasilisha wagombea wa ubunge na wawakilishi wa kaunti.
Our analysis of the current election show that it will be counterproductive to split voices that chase a similar goal.
Mgombea urais wa Cord Raila Odinga aliwakashifu vinara wa Jubilee wanaosema kuwa hesabu zao kulingana na idadi ya wapiga kura katika maeneo ambapo wana ufuasi mkubwa na haswa katika maeneo ya bonde la Ufa na Kati yanaonyesha kuwa watazoa angalau kura milioni 6,500,000.
Merely because you are born in this community does not mean that all that community are your slaves, that they will vote for you. Don't tell us the figures of communities. Kenyans are 40 million plus, and the majority of those Kenyans have more confidence in Cord. That's why consistently the opinion polls show that Cord is leading.
Baadaye Raila alipokea ujumbe kutoka kaunti ya Garissa na haswa eneo bunge la Lagdera lililoongozwa na naibu spika Farah Maalim na wengine kutoka Kericho, Baringo, Sabatia na Vihiga. Haya yanajiri huku chama cha TNA kikiimarisha mikakati ya shughuli ya mchujo itakayofanyika wiki ijayo. Viongozi wa TNA walikutana na wabunge wanaoegemea chama hicho, ambapo swala la vyama tofauti kutumia kituo kimoja cha kufanyia shughuli hiyo kilizua hofu.
Our election board will sit down with the election board of other parties, with the Cord election board, ODM Wiper, with the Amani election board, to be able to agree amicably on the polling centers that will be used by different parties, so that we can avoid having the same polling stations being used by all the three coalitions and all the other parties that may be undertaking the nomination process, to avoid any ugly scenarios, because we want to have a peaceful nomination process.
Chama cha TNA kinapanga kutumia vituo tofauti kama vile shule, makanisa, kumbi za kijamii na kambi za machifu. Bodi ya watu watano itakayoongozwa na Stephen Omenge ilizinduliwa ili kuendesha shughuli ya uteuzi wa wagombea. Watakaoshiriki katika uteuzi huo watahitajika kuwa na zaidi ya vitambulisho au pasi za usafiri.
We are going to use the IEBC register, but those taking part in the election or the nomination process of TNA must be card holders and must come with genuine TNA membership cards in order for them to participate.
Mgombea mwenza wa Uhuru Kenyatta William Ruto naye alikuwa mbioni kuimarisha chama cha URP na kuuza muungano wa Jubilee katika eneo la Mandera. Ruto aliahidi kuwa serikali ya Jubilee itahakikisha kuwa uchumi umekuzwa, kilimo na miundo msingi imeimarishwa na umaskini umezikwa.
Hapa Mandera hii sehemu ya wafugaji, tuko na rasilimali ya mifugo na ni jukumu letu, na mimi nataka niwaeleze, tumeweka mpango maalum kuhakikisha ya kwamba ufugaji wa ng'ombe na ngamia na mbuzi na kondoo inakuwa biashara ya kubadilisha maisha ya watu na kuzalisha uchumi wa Kenya.
Aidha, Ruto aliahidi kuwa iwapo Jubilee itaunda serikali, eneo la Kaskazini Mashariki litawezeshwa kujisimamia kiuchumi kwa kuimarishwa kwa ufugaji na kuzinduliwa kwa miradi ya unyunyizaji maji mashamba. Mgombea urais wa chama cha NARC Kenya naye Martha Karua, ambaye anatarajiwa kutangaza mgombea mwenza siku ya Ijumaa, aliendeleza kampeni zake katika maeneo kadhaa ya jiji la Nairobi. Pitapita zake zikimwelekeza katika maeneo ya Ngara, Kariokor, Makaburini, Gikomba, Eastleigh, Huruma, Mathare, Kiamaiko na hatimaye akafanya mkutano wa hadhara katika mtaa wa Dandora. Karua alijitenga na miungano ya kisiasa.
Ukitaka kupata haki zako zile zimo ndani ya katiba, yule anasimamia sheria zetu sawasawa na kuona haki ya kila mtu imetimika, sio mwingine ni Martha Karua na NARC Kenya.
Aidha, aliahidi kumaliza ufisadi akisema kuwa serikali ya mseto iliyoko sasa imeanguka mtihani haswa katika swala la ufisadi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.